Kuna kitu imefanyika juzi na sisi kama Gen Z tumeaibika sana. Globally, hii msichana anaitwa nominated Senator Karen Nyamu. Karen Nyamu ni mtu anaibisha nchi mzima. Na hatujui kwa nini anakakuwa nominated. Lakini siri ilitolewa na huyu anaitwa aje Mkisii? Gloria Ruaba. Akatolewa. Lakini sasa Karen Nyamu criteria yake ndio akuwa pale hatujui. Alikuwa America on a first class ticket. Nyinyi mnajua first class ticket ni nini? Na hiyo ni pesa yetu, usidanganywe. Karen Nyamu ako na kibanda gani? Ako na biashara gani? Lakini ana afford first class ticket. Unajua hii system yetu ina glorify crooks, criminals. Watu wa vipindi, hao ndio wako na pesa. Sasa huyu Karen Nyamu akaenda America. Yeye akauliza kijana alikuwa hapa mdogo sana na kizungu ya hapa ya Kamakis, kizungu yake unasikia hii ni kizungu gani hii? Akauliza wewe atadi ati why am I queuing? I'm a VIP in my country. Anauliza America hivyo akiwa amerecord simu. Napanga line kwa nini airport na mimi ni VIP? Watu wa America wakashangaa. Hii chokora. You know queuing huko hakuna status. Kama hapa umezoea kutubuli ya kwamba number plate unaweka za serikali, si lazima upange line, na tumezoea. Unafikiria kila mahali kwa dunia iko hivyo. Aliambia madam, mimi I don't know you, sikujui. Panga line kama watu wengine na umeza hiyo kiburi. Tunaambia America yuko VIP, nominated senator wa that world country. Hichi watu wanalala nje. Unaenda kusema ati America tusipange line. Hii Karen, hii ni akili gani hii tunaongozwa nazo hizi? Nominated senator wa nchi ya watu walala hoi, watu hakuli. Then you are going to bully people in American airport. Mtu kama Karen Nyamu na hiyo kizungu yako ni upuzi, usiaibishe nchi. Ukienda kwa boyfriend yako akicheza mugithi hapa kwa tu Kamakis, wrong side, haulizi. Unafikiri upuzi bado unapeleka America. Karibu huyo mtu ashikwe. Na mimi kama Gen Z, sababu tuliona hiyo name tag ya huyo kijana. Alafu anaambia kijana ati look sexy America. Hiyo unajua ni sexual harassment. America inanga mchezo. America hata ukikondolea mtu macho hivi tu 5 minutes anaweza call the police aseme huyu is sexually harassing me. Hiyo ndio America. America si mchezo. Ifanya mnakulianga mtu vako hivi. Call the police. Huyu anani sexualize. So hiyo mimi name tag niliona. Tuliona kwa mitandao. Alikuwa anafikiria anafanya kipindi. Huyo kijana tu amtumia email, tumfanyie kila kitu mpaka simu yake ihang. Tunataka kijana aanzie kesi ya sexual harassment ya Karen Nyamu, alimsexualize. Na Karen Nyamu akuwe akikanyanga America hivi, ako na kesi ya kujibu. Hadi we are going to hunt, tunawinda kwa kila kona, kwa maji, kwa nchi kavu, kwa hewa. Huyo kijana lazima afungue mashtaka. You cannot sexualize a young man in a foreign airport. Na unajiita nominated senator hapa. Na hata hakuna bill. Nani anajua Karen Nyamu ashaipeleka bill gani? Nani? Hakuna hata bill moja. You are just, yani kazi yako ni globetrotting. First class. First class my friend. Na hapa watu hata diaper peke yake kwa phone ni gumu. Sasa hata wengine wetu hapa hatujui tunaenda kula nini sasa. Mimi nikiwa pale. Na tumesoma. Sisi tunakulanga imani. Mimi nakula imani. Lakini hii maneno ya kukomboa nchi lazima tuichukulie very serious kama young people. Hakuna maneno ya kusema ati sasa unaangalia hii siasa ati wewe kazi yako ni kuwa leaderless, wewe ni formless. My friend, tunasimama hizo vitu. Na mimi ya MCA nachukua hiyo, hakuna kitu kingine hapo. Hiyo niko kando. Nitakuwa napita hapa na wasalimia pia wanabunge hoya na acha yangu ya majani. Sababu pia hii ni kikao imelea watu wengi, si ndio? So the struggle to remove this regime is on course. Na tuna challenge Kalonzo, nikimalizia, uamue msimamo. You cannot be bought. Na kama unanunuliwa, enda mapema. Enda mapema. Na wacha niwaambie, hii madharau unaonanga tunaleta hapa. Na mimi nilikuwa kwa hiyo madharau sana. Ati kudharau Matiang'i. Tuakisi sijui ni 100, sijui ni 200. Sijui ukiongezea huyu anaendanga watchman ati wanani 201. Hiyo madharau muache bana. Wakisii wamesimama pia na watu wa Luo Nyanza kwa muda mrefu. Mbona sasa wakati Wakisii wanahitajika sasa tunajua ati ni 200. Mbona saa hii?
Lakini sasa hivi watu wanataka kura zao, hawako wanajua ni watu 200. Unaona hiyo madharau? Na hata niwaambie Matiang'i, Matiang'i si project ya Kisii, ni project ya Kenya. Na nafundiwa na watu wakuu, people who are serious, business people. Nyumba kubwa. Nilisikia hapa Gaucho akisema ati watapea ati Matiang'i ati 1 billion. Wewe hebu angalia watu wako nyuma Matiang'i wewe, alafu angalia kwa bilioni yako moja. Hiyo hiyo peleka ufanye empowerment huko huko mahali unataka. Matiang'i is being backed by a very serious class of people. Na hakuna mtu si project kwa hii dunia, usidanganywe na mtu. Trump alikuwa project. Joe Biden alikuwa project. Hata Matiang'i ni project yetu. So hakuna kitu ya kuogopa pale. Na ikiwa na Abdi na watoto 9. Na sasa kuna wengine wako malishoni huko Marsabit, kuja kesho. Wanapiga kona hivi, unawahesabu tena. Na silikuona, kabisa mimi kuniona amejifunika mpaka hapa. Sasa wewe Ruto, wewe unatuona aje wewe? Hii Wasomali wanakuanga wengi hapa. Wapi? Sasa tukisema hata Wasomali si ni wengi? Mnasema ni wengi, hapa ni wangapi? Tuanzie hiyo. Statistics simple. Uingie online. Ni wangapi? Lakini Kikuyu, mimi nakwambia Kikuyu they are 60% hata kwa hii online media. Uwaulize. Mtu akipost kitu ya kutusi wa Kikuyu anaonekananga. Na Gaucho alijua hiyo. Ndio Gaucho atira lazima atusi wa Kikuyu. Na hiyo ni kipindi, ni sawa. But they are realistically hata kwa nini data ya IEBC they are many. Resources wako sawa, unajua saa ingine tukubalianange. Juzi mimi nikasema sasa hapa tuchukue kila mtu 50,000 50,000, tuchukue watu 5. Mmoja tumpeleke Kakamega, Khwisero. Mwingine ingia gari aende Kilifi. Mwingine ingia gari aende Tana River. Mwingine aende sijui yuko Bomachoge. Wote wako na 50,000 kwa simu. Alafu tupige simu mara moja, pap, tuambie simama kwa shopping center ya duka 6. Ya inakuanga na butchery moja, saloon moja na kinyozi ya kioo moja na M-Pesa. Uambie sasa I want you to withdraw 50,000 pale. My friend, wa Khwisero hata chief ataitwa. Kuna mtu amekuja hapa anataka kutoa 50,000. Chief, sijui maneno yake mambo yake ni gani. Kilifi you cannot. But hapa Nyeri unapata mtu pati imeinama hivi. Ng'ombe analisha. Baba Jerry naweza toa 50,000. Ere hanini hanini anaitoa. Economy yao watu ni over 3 trillion. Na ndio wanajua biashara ikiharibika. Sisi wengine hatujuangi. Wewe what do you import? What do you export? Sawa. Sasa nikiona juu maseniors wangu wamepanga line hapa ni sawa, sasa waongelee. Mimi nataka kusema the cause of removing Ruto is on course. The youth of this Kenya wamedecide watasimama kwa hizo viti, na akifanya kitu mzuri si ati tunampinga sana, amefanya. Kama kupanda miti, afforestation is on high, lakini kupanda miti, chakula miti kweli? Sawa.